Ah, asante.
Ah, Sanju.
Za siku ndugu yangu.
Safi vipi wa?
Safi bana, za hapa.
Ah, hapa nzuri.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Ah, asante.
Eh.
Shemeji yako ametoka, ninaona kumewekwa kufuli.
Stari mmeshahama nyinyi.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Jana shemu kaja hapa katoa vyombo, akasema kwamba mnahama katika chumba hiki. Vipi? Kuna tatizo Sanju?
Ah, hamna tatizo lolote. Samahani ndugu yangu.
Bila samahani.
Naomba unisaidie kitu kimoja.
Sawa.
Nilikuwa naomba unihifadhie begi langu. Nitalifuata baadaye.
Sawa. Karibu sana basi.
Haya basi baadaye.
Poa poa.
Haya asante. Sasa shukuru. Debora, mbona umehama bila kuniambia?
Be, ni kweli Sanju, sikuweza kuambia kwa sababu sikuweza kuwasiliana na yeye kwa sababu mawasiliano yalikuwa ya shida, na pili nilikuwa nadaiwa kodi ya nyumba, kwa hiyo sikuweza kukaa, na sio vizuri unakaa kwenye nyumba ya mtu halafu huna kodi ya nyumba.
Debora, mara zote mlipaji ni mimi. Eh? Mbona hukunipigia simu sasa?
Niliona sio vizuri kwa sababu namsumbua kila wakati, kwa hiyo sikuweza.
Basi usilie sasa. Unalia nini sasa? Eti, eh? Kwani hujanimisi?
Nimekumisi sana.
Hata mimi nimekumisi pia Debora. Na ndio maana nikaja hadi kwenu. Nataka tufanye mchakato turudi kule kwetu.
Sawa, jitahidi.
Eh. Basi ningeomba unipatie ufunguo. Alafu baadaye tutarudia vitu.
Sawa, sijali, nakuletea.
Ah, sawa.
Haya.
Haya.
Umerudi lini?
Ah, mimi ndo kwanza nimerudi siku ya leo.
Haya, naona shogangu Debora kahamisha vitu au ndo mmehama?
Ah, kiukweli hatukuhama ila mimi nilikuwa sipo, kodi iliisha, kwa hiyo sasa akarudisha vitu kwanza nyumbani.
Ila Sanju, licha ya kodi kuisha, wewe kama mwanaume unatakiwa kujiongeza, sio kuishi kwa kusindikiza jua tu hapa kijijini.
Ah, mzee naona chambua maharage.
Eh bana. Mambo ya mchana hayo. Karibu sana bana.
Vipi? Asante. Nimeenda kule nimemkuta shemeji yako.
Ah, ulielekea kwao kumbe?
Eh.
Sawa sawa.
Alafu cha ajabu sasa kitu kilichomtoa hapa. Aliogopa kodi itamkuta alafu hana hela. Ah, nikashangaa sana.
Sasa unajua huyu mimi amenikosea sana. Yaani amenikosea kwa sababu siku zote hapa akiwa na shida labda na hela au nataka aende nyumbani kwao kusalimia kitu kidogo kama hivyo. Kwanza mimi ananipigia, anachukua simu yangu hapa, anakupigia simu mnawasiliana. Sasa inakuwaje leo hii Ananiambia kwamba mnahamia sehemu nyingine, nakuja natoa vyombo, anaondoka. Mimi namwangalia, nikahisi taarifa wewe unayo.
Najua ndugu yangu, hata mimi mwenyewe pia ameniuzi sana. Kwa sababu wewe ndio ulikuwa msaada wake mkubwa. Ukitaka kuzungumza mimi lazima itumike simu yako.
Ndio hivyo.
Sasa ila tuachane na ni masuala ya wanawake tu haya. Kumbe pengine mwenyewe akaamua kwenda kukaa na ndugu zake hivyo huko. Ila ndio hivyo, sema nimekuja na funguo, alafu baadaye pia nataka unisaidie tu tukachukue vitu.
Sawa, mimi nitakusaidia.
Ndio.
Haina shida, tutaenda. Ila mimi nitamwambia tu ukweli kwamba amenikosea.
Sawa, usijali juu ya hilo.
Lazima tuaminiane mashemeji. Tupo karibu hapa, lazima tuaminiane. Sasa yeye ananitenga tenga tena hivi.
Sijadondosha ipo. Sasa mani ndugu yangu, nilikuwa naomba unisaidie ile begi ili liingize hivi hapo.
Basi poa.
Ndugu yangu bana, wanawake bana wakuvumilia.
Alo.
Kitu kidogo nataka kimbie kwao.
Kama nimemkosea angesema tu.
Hamna wala kuzungumzia hilo.
Mimi simu yangu yaga haishagi salio bwana.
Hakuzungumza hilo bana.
Vipi kwa ni kuhesabu tukitoe wote au?
Ndugu yangu inabidi unihesabu. Kwa sababu hapa ndo kwanza nimeingia sielewi. Wewe ukitoe tu, alafu baadaye twende tukanisaidie kuleta vitu vyangu hapa.
Haina noma.
Basi sawa.
Ila unajua kwamba siku hizi kula kwa maandiko.
Haya.
Toa kajero hapo tukaongeze unga.
Mzee wangu, mimi nilikuwa nipo safarini. Mwenzangu nilimwacha. Lakini niliporudi sikumkuta. Kuja kuzungumza, alirudi nyumbani. Alirudi nyumbani kwa sababu mawasiliano yetu mimi na yeye hayakuwa mazuri. Ila nikaja hapa nyumbani, nikakutana naye tukazungumza. Mwisho wa siku akanipatia ufunguo, nikamwahidi kwamba baadaye nitamfuata yeye pamoja na vitu. Sasa sikuona kama itakuwa vyema nikimwambia yeye tuondoke bila kuonana na wewe. Ndio maana nikaona nikuite hapa ili tulizungumzie hilo mzee wangu.
Sawa, mimi nimekusikia na nimekuelewa pia. Lakini kwa sasa Debora hutoweza kwenda naye. Vyombo vyako unaweza ukaenda navyo.
Kwa nini mzee wangu?
Sisi sasa hivi tunauguza hapa. Haki na Debora anaumwa. Sawa. Na ukitoa Debora waliobakia ni watoto wa kiume, hakuna mtu ambaye anaweza kumhudumia huyo mama yake. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo naomba tuache, tuangalie hali ya mama yake anaendeleaje, alafu vitu vingine vitaendelea. Sawa.
Sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa sana. Mimi nitamwacha Debora endelee kumuuguza mama. Basi mama hali yake ikiwa vizuri, basi masuala mengine yatafuata.
Sawa, kuna lingine?
Hapana, hamna lingine mzee wangu.
Basi ngoja mimi nikuletee vyombo vyako.
Ah, sawa mzee.
Mimi mwani bora amemkubalia. Bora amemkubalia abaki.
Oh, kanaogopesha huyo. Yaani jasho, yaani kuongea naye kidogo jasho. Ah, hizi familia nyingine. Ah.
Wazengeli makatili makatili hao.
Mzee wangu, mimi najua ni muda sasa tokea nimwache mwenzangu Debora hapa, na imani mpaka sasa hivi mama atakuwa anaendelea vizuri. Hivyo nimemfuata mwenzangu.
Sanju.
Nao
Hivyo mimi unanionaje labda? Au unanichukuliaje?
mimi nakuchukulia kama baba yangu.
Babako.
Nao.
Mimi ningekuwa baba yako, alafu ningekuwa na mtoto wa kike, alafu ningekuwa anakuja tu mwanamume anamchukua dada yako anakaa naye, akichoka anamrudisha, akitaka anamfuata tena. Ungejisikia vizuri?
Kiukweli ingekuwa mbaya.
Mimi sio mpuuzi, sawa? Nadhani unajua taratibu za mila na desturi za Kiafrika, nini ambacho unatakiwa ufanye. Na unaonekana kama mwelevu. Nilitamani uwe mwelevu. Sawa?
Hapana mzee, unajua mimi mambo yangu yalikuwa magumu. Ila kwa sasa kuna baadhi ya vitu nimeanza kuviweka sawa.
Unaniambia mimi mambo yako yalikuwa magumu. Mimi mambo yako yananihusu nini? Hayo ni mambo yako binafsi. Mimi hayanihusu. Kama Debora ameridhika kuishi na wewe katika mazingira hayo, mimi siwezi kulipinga hilo. Ninachohitaji mimi ufuate taratibu ili mradi Debora uwe naye huru. Sawa? Lakini pia kama unashindwa hata kukidhi matatizo yako madogo madogo, utaweza kukaa na mke?
Mzee, riziki analeta yeye mwenyewe aliyetuumba. Na kwa sababu mimi napambana, ni imani tu lazima riziki zifunguke. Nakuomba sana mzee wangu.
Nisikilize Sanju. Sanju, unampenda Debora?
Nampenda sana.
Unamwamini Debora?
Namwamini sana.
Umekaa naye, unazijua tabia za Debora, ndio maana umerudi tena. Debora angekuwa sio mwanamke sahihi kwako, usingeweza kurudi hapa. Hapa kuna njia mbili tu za kuongea mimi na wewe. Ufuate taratibu za ndoa, atoke Debora. Njia ya kwanza. Njia ya pili, kama unaona hilo haliwezekani, kuna wanawake ambao unaweza ukamuokota tu ukaenda naye. Sitaki kingine. Na sidhani kama kuna haja mimi na wewe yani tu tunabembelezana.
Mzee wangu utakuwa unakosea unavyoongea hivyo. Kwa sababu mimi nampenda Debora. Nampenda sana zaidi ya sana. Siwezi kuwa mbali na Debora. Naomba unielewe tafadhali mzee wangu.
Kawaida yangu mimi wakisongeagi mara mbili. Na shughuli nyingine za kufanya. Na hata hivyo kukwambia ufanye maandalizi, ufanye hicho ambacho nataka ukifanye, pia kuna muda. Ukichelewa hata hiyo pesa yako pia haitakuwa na thamani kwangu. Kwanza katika mila na desturi zetu, angekopa babake Debora, hichi kilichokifanya wewe ni tusi. Yaani wewe umekuja kunitukana hapa. Sawa?
Hapana.
Wewe umekuja kunitukana.
Kwa hiyo unanisaidiaje mzee wangu?
Wewe nenda fadha taratibu, vitu vingine viendelee. Unaniuliza mimi tena, mimi nimekuwa mshauri wako.
Basi sawa.
Na usikanyage hapa kama hujaleta mahali. Jua kupenda wewe. Unampenda mtoto wa mtu unamchezea alafu unamrudisha, ndio unajua kupenda hiyo.
Sanju. Vipi?
Safi, niambie Anthony.
Safi.
Sawa. Karibu bana.
Sio nichukue kiti. Sanju.
Naam.
Sijazoea kukuona hivyo. Una mawazo. Umepoa poa tu, yaani sikuelewi. Nini tatizo?
Kiukweli ndugu yangu siko sawa. Wewe unafahamu fika mimi siwezi kuishi bila Debora.
Nafahamu.
Na mzee wake alinipa ndani ya wiki moja, Debora nitakuwa nipo naye huku. Lakini cha ajabu nimeenda tena siku ya leo, ameniwekea ngumu. Akadai kwamba sitoweza kurudi na Debora mpaka nitakapotoa mahari.
Lakini ni sawa. Nataka kuangalia ni sawa kwa sababu Debora umeshakaa naye muda mrefu. Alichokizungumza ni sahihi. Wewe kama wewe ukachukua jukumu gani baada ya kuambiwa hivyo sasa?
Anthony, wewe unafahamu fika maisha yangu. Na sio rahisi Debora kuingia ndani kwangu leo au kesho. Itanichukua muda. Nimeomba pia kwamba nikae naye basi nitalifanya hilo, ila amenigomea. Unanisaidiaje Anthony?
Sikia nakwambia Sanju. Wewe ni mwanaume. Wewe ni shujaa Sanju. Kwanza hutakiwi kulia. Licha ya kwamba babake Debora amekuwekea ndita kama hivyo, mpaka umuoe binti yake ndo aje hapa. Fanya kitu kimoja muhimu.
Kitu gani hicho?
Mtafute Debora, kaa naye, zungumza naye vizuri tu. Atakuelewa. Ukifanikiwa kuiteka akili ya Debora, basi lazima babake naye kule atamteka akili na Debora atakuja kuishi tena hapo.
Wewe unafikiria ni rahisi kama unavyodhania?
Naamini itakuwa ni rahisi kwa sababu endapo Debora utamuelewesha vizuri, na Debora kwa sababu anajua hali yako ya kiuchumi jinsi ilivyo, kila kitu kitakaa sawa ndugu yangu. Haina maana tena uanze kukaa chini hapa ulie uwaze. Sawa?
Mtoni, kama ni rahisi basi naomba ndugu yangu nisaidie juu ya hilo.
Mimi tena hiyo itakuwa ni ngumu kwa sababu babake Debora anafahamu fika kwamba mimi na wewe tuko sehemu moja kama hivi, ni majirani. Sasa leo hii tena mimi niende nimchukue Debora nianze kuzungumza naye pembeni. Huoni kama babake atashtukia huu ni mchezo ndio nataka tucheze? Wewe mwenyewe nenda mchukue Debora, zungumza naye. Atakuelewa tu. Sawa?
Sawa ndugu yangu. Mimi nakushukuru sana kwa ushauri wako. Pia nitafikiria cha kufanya.
Poa. Basi usiwe mpweke peke yako hapo ukawa unalialia tu.
Sawa ndugu yangu. Pia nashukuru sana kwa ushauri wako.
Sawa. Vipi? Ushakula?
Hapana. Sina muda mrefu ndio nimefika.
Basi poa. Ngoja basi mimi niende hivi. Tufanye mazingira ya kuelewa tumboni hapo kwanza.
Sawa, hamna shida.
Yaani bora walivyoondoka. Maana kulikuwa na makelele, yaani wamekutana mtu na mke wake.
Odi hapa.
Karibu.
Habari yako Debora?
Salama, karibu kae.
Nashukuru. Vipi mzee Masimba nimemkuta?
Hawapo, wametoka yeye na mke wake.
Oh. Sawa, vipi lakini habari za hapa?
Salama, si wewe.
Mimi nashukuru. Sijambo kabisa. Nimekuja hapa nia na madhumuni, kuna maagizo nimekuletea. Nadhani unajua mimi na Sanju urafiki wetu upo vipi.
Kwa nini sijue? Hivi kwani mpenzi wangu wa jambo?
Sanju wa jambo kabisa, ila kuna baadhi ya maagizo ameniambia nikuletee hapa. Ameniambia kuwa nikwambia ana shida na wewe, anahitaji ufike kule kwake.
Itakuwa ngumu sana.
Kwa nini tena?
Yaani sidhani sitoweza.
Acha hizo bana Debora. Mimi sidhani kama kuna kitu chochote ambacho kitafanya kitakuwa kipingamizi juu ya hili. Mzee hayupo, mama hayupo. Labda ni nini ambacho kitakukosesha wewe nafasi ya kwenda kule? Mimi naomba ufanye juu chini uende. Au mpendi Sanju?
Sawa, nitajitahidi nitaenda.
Okay, nafurahi kusikia hivyo. Basi acha mimi nirudi, sije nikakutwa tena na mzee. Si unajua tena mzee wako alivyokuwa mtemi.
Na kweli uwai kabisa, akikukuta hapa utaanzisha fukufuku lingine hapa. Haya, mwambie nimemisi, nitajitahidi.
Okay, basi baadaye. Sawa.
Sawa.
Haya.
Haya, bye.
Poa.
Haya.
Oh, Debora.
Mambo.
Safi, karibu.
Asante, nimemkuta Sanju.
Sanju yupo chumbani kwake hapo.
Haya.
Karibu.
Haya. Sanju. Sanju.
Karibu. Debora.
Mambo.
Sasa vipi Debora?
Safi, mzima.
Nzima za siku.
Salama.
Kuja peke yako kweli wewe?
Nimekuja peke yangu, sija na mtu.
Basi sawa, kuja nikuletee kiti. Debora. Unajua mimi nimefurahishwa na ujio wako kwangu. Kwa sababu mimi sikudhania kama unaweza ukafika hapa.
Kwa kweli Sanju, mimi nimejitahidi ili niweze kufika nikuone kwamba siwezi ishi bila wewe. Nakumisi sana Sanju.
Debora, babako mdogo amenitia mikwala sana.
Ameniambia kwamba mimi sitoweza kuishi na wewe bila kutoa mahari.
Ni kweli utabidi ufanye hivyo, ujitahidi ili ulipe mahari, kwa sababu siwezi ishi na wewe bila kuoana. Hata kimila sio vizuri.
Nalifahamu hilo Debora. Lakini wewe unafahamu fika maisha yangu. Na ndio maana nipo tayari kufanya kazi aina yoyote niishi na wewe. Nakupenda sana zaidi ya sana Debora.
Nakupenda pia. Na mimi nitajitahidi niongee na wazazi wangu ili niweze kuishi na wewe.
Debora,
Niambie.
nafarijika sana ninapokuwa nakuona karibu. Samahani, unafahamu fika kwamba nimekumisi sana.
Sana mimi pia nimekumisi.
Ina maana hata siku ya leo utamani hata kuingia tu kuona kwamba godoro limekaa pale pale au nimelibadilisha upande mwingine, hutaki hata kuona eti. Basi hata ingia basi hata unisaidie kutandika shuka pia.
Sawa, ila tusichelewe.
Usijali juu ya hilo.
Wewe Debora. Njoo hapa. Haujaniona hapa?
Hapana, shika baba mdogo.
Wewe ulikuwa wapi? Sogea huko. Alafu wewe si ndio mtoto wa kike pekee uliobaki hapa nyumbani? Kwa ulitaka chakula ambacho kipo ndani kijipike chenyewe, si ndio?
Samehe baba mdogo.
Hivi hujui nini maana ya kukatazwa wewe? Debora, baba mdogo hana tofauti na baba wa kambo. Sasa hivi nakukataza kuhusiana na huyo mpuzi wako. Unaniona mimi mbaya. Lakini pia ukiharibikiwa katika nyumba yangu bado nitaonekana mimi mbaya. Na jukumu la mzazi ni kuhakikisha anampa mwanae kile anachokihitaji. Sasa wewe unahitaji kipigo kutoka kwangu. Leo nitakupiga. Msogea. Ndio unaenda kwa huyo mpuzi wako, au sio? Kwa hiyo wewe ukikatazwa kitu uelewi nini maana kukatazwa. Ha? Yule si ndio alikutelekeza yule? Mimi nikaja kubeba vyombo kwako kwa sababu ya yule mpuuzi. Leo ushasahau yote. Umesahau? Wewe. Hivi
Baba mdogo sasa.
atoka, toka. Na lazima upike, unatakiwa upike. Mpuuzi wewe. Wewe ni mtu unatengenezewa maisha yako mwenyewe, mwanamume mwenyewe hana hela. Mwanamume mwenyewe kila siku akija analalamika matatizo tu. Hao wanawake hao, kumbe ndio watu ambao tuishi nao kwa akili.
Debora, leo nasikia umepigwa. Umepigiwa nini? Ulienda wapi?
Nilienda kwa Sanju.
Huyu maskini?
Mama mdogo maskini?
Ndiyo.
Kwani maskini sio binadamu?
Ni binadamu, ila wa kazi gani? Si tuna hali ngumu tena ulete mtu mwenye hali ngumu hapa ndani. Yaani simtaki huyo Sanju hata. Kuna matajiri wamekuja hapa wanataka wakuoe wewe ili watubadilishie maisha tunaoishi sisi. Leo unaniambia habari ya Sanju, maskini mkubwa yule.
Mimi ndo nimempenda, hata kama na hali ngumu, hata kama nikiishi naye sitoweza kula, lakini mimi nampenda sana Sanju. Mimi simpendi huyo mtu ulionichagulia. Mimi nampenda Sanju.
Huyo utampenda tu. Ninachokuambia utampenda, utampenda tu. Ila huyo maskini huko, yani umaskini siutaki kabisa, nataka kuvua kama nguo. Siuhitaji hata huo umaskini hapa ndani.
Lakini mama mdogo, mbona ulimpenda baba mdogo na hali yake hii ya maskini tunaishi vinyumba sijui nini, lakini mimi Sanju nimempenda hivyo hivyo.
Ndio sitaki sasa, nataka tubadilishe haya maisha tuwe na maisha ya kitajiri. Yaani sitaki umaskini kabisa. Yaani umaskini nimeuvua, siutaki hapa ndani kabisa uingie huo umaskini.
Angekuwa mamangu, marehemu mamangu na marehemu babangu yasingekuwa yote haya.
Sanju Sio shida, tumekulea tangu mtoto mpaka sasa hivi, ndio unatakiwa tubadilishe maisha yetu sisi.
Hivi angekuwa mtoto wako uliomzaa ungemfanyia hivi?
Ningefanyia hivyo kweli? Mimi napenda umaskini kama huu. Siupendi hata kuuona. Nataka nibadilishe haya maisha ninayoishi mimi.
Hapana. Mimi sitaki.
Sasa ninachotaka kukwambia wewe mtoto wewe, unaniacha hapa kweli wewe? Huyo mtoto kweli ananiacha hapa mimi, anaingia ndani huyu mtoto. Na atanitambua, ngoja babake mdogo aje leo.
Ndugu wangu, nakuona hai hai, vipi unataka kutoka ni?
Mwanangu kumekucha asubuhi. Elekea kwanza jobu hapo.
Ah, sawa bana, mimi tu nimejiegesha zangu tu hapa. Bana, kuna swala ambalo linaniumiza sana. Ni kuhusiana na baba yake Debora. Umeona? Babake Debora mimi ananichanganya sana. Anachanganya sana kwa sababu ananiambia swala la mahali. Swala la mahali ndo linaniumiza kabisa, sielewi.
Kiukweli ndugu yangu lazima uchanganyikiwe. Na lazima uwaze kwa sababu hali yenyewe kama ilivyokuwa ngumu hivi kila mtu anajua. Swala la pesa sasa hivi ni swala moja gumu sana. Kwani shilingi ngapi amekwambia upeleke?
Kiukweli hajaniambia ni kiasi gani.
Sasa unaanzaje kuwaza na kuwa kimya muda wote huo, alafu kumbe hujaambiwa ni shilingi ngapi upeleke sasa? Hiyo inawezekana vipi? Kwenda pengine unataka ukapate fursa, upeleke tu msaafu ufungishwe ndoa basi. Sasa wewe unakaa hapo na waza afu ujuta shilingi ngapi umeambiwa upeleke kweli? Nenda kwanza kwa babake Debora, kamwambie shilingi ngapi umtafutie.
Inawezekana hilo?
Yeye inawezekana ndio.
Sawa ndugu yangu. Hapo ndo umenifungua masikio. Kwa sielewi hata kidogo.
Wewe usijali sawa, tuko pamoja.
Basi sawa.
Poa, ngoja basi mimi nielekee hivyo, wewe fanya kikubwa hicho nilichokuelekeza sawa?
Basi sawa ndugu yangu.
Sawa, poa. Baadaye basi na mimi nifike hivi kwanza.
Basi sawa. Hili nalo swala sasa. Bora nifanye.
Hello? Aha, Dennis. Baba. Ah, yupo. Sasa anaenda wapi? Ndio. Hamna shida, hamna shida, hamna shida. Hapo tunakusubiria wewe tu. Sawa.
Haya, nani tena?
Mke wangu.
Eh?
Neema inaingia katika nyumba hii.
Haya, ni magani?
Yule jamaa wa mjini.
Ndio anapiga simu. Anasemaje?
Anasema kila kitu tukiweke sawa. Muda wowote yeye anafanya taratibu zote na anataka muoe Debora haraka iwezekanavyo.
We, kweli? Jamani, utajiri huo umeingia kwetu. Siamini, siamini.
Haya maisha ya kudharaulika ndio umefika mwisho wake.
Ni kweli, umaskini tumeuondoa.
Usingizi wote umeniisha. Sasa hapa yaani hata sijui tunafanyaje.
Na haina haja ya kulala tena. Hiyo sherehe yake sie. Jamani, hata kama hakuna sherehe ila tutaingia ndani, ngoma tutachezea ndani. Ninachotaka kuambia. Sherehe si hamna mtaani, ila ndani tutacheza. Ha, utajiri huo umeingia.
Wanawake bwana, mke wangu na watasherehe. Baada ya kuwaza hiyo hela ikipatikana tufanye nini?
Ah, tena umenigia shughuli wewe. Ngoja nikunje hizi nguo haraka haraka. Ah, jamani nilikuwa namwazia huyu.
Sikukataza kukanyaga hapa wewe.
Ni kweli mzee wangu.
Wewe unanitafuta nini mimi? Kwani alikwambia hapa kijijini kote mwanamke ni Debora tu ni nani? Yule Debora hakuzaliwa kwa ajili yako. Naomba ukae mbali na familia yangu.
Sawa mzee, nalijua hilo kwamba umenikataza mimi nisipite hapa. Lakini kitu kilichonileta hapa ni jambo la heri pia.
Ili gani lilokuleta hapa?
Mzee, mimi nimeona kila kitu kiende sawa. Kilichonileta hapa mimi kikubwa ni kutaka kujua kuhusu hizo gharama ili mradi niwe na mke wangu.
Sanju, hivi kwenu hakuna wakubwa?
Wapo.
Sasa kwa nini unaamua kunitukana kama kwenu kuna wakubwa? Alokuambia wewe mtu wa gharama za mahari anazifuata mwenyewe, ulisikia wapi? Kwa mila na desturi la kabila yetu ulitakiwa upigwe faini kwa ile kosa ulilolifanya. Bahati uliyoipata mimi sio muumini mkubwa wa mila na desturi za kikandamizaji. Nimekusamehe. Upo tayari kumuoa Debora?
Mimi nipo tayari.
Kwa kuwa umeonyesha wewe ni mwanamume mpambanaji. Lakini mahari ya Debora, Sanju, nadhani umekaa na Debora, unamjua Debora. Kwanza amesoma vizuri. Pili, nimemlea katika maadili mazuri. Lakini cha tatu, Debora ni mvumilivu, wewe unalijua hilo. Nilipanga mtu anayemtaka Debora nilipanga mahari iwe milioni 3. Lakini kwa wewe ambaye nakujua hali yako ya mkunga, ukijikuna unatoka unga, tia maji kwangu pakavu, najua hutaweza milioni 3. Nataka uniletee milioni 1. Sawa? Sijakuonea hata kidogo. Sawa baba?
Sawa mzee wangu, hamna shida ndugu yangu.
Vipi, tumbo linauma?
Hapana. Hamna shida.
Sawa. Lakini usirudie tena hiyo milioni 1 ukaileta mwenyewe. Hakikisha unapata mzazi, mzazi anamtafuta mshenga, anakuja hapa mkubwa wako mmoja au anakuja mshenga, tunaliongea hilo swala. Ukitoa milioni 1 na kukabidhi Debora.
Sawa. Milioni 1.
Milioni 1 baba taslim.
Sawa. Basi sawa mzee wangu. Mimi kikubwa ndio hicho nilikuwa nataka kujua hiyo.
Sawa. Na mimi ndo nimekwambia hicho, lakini angekuwepo mtu mwingine hapa, taja hata milioni 5, najua anajishusha mwenyewe, lakini pia mfanya biashara unaangalia mtu ambaye unafanya naye biashara. Najua kabisa Sanju wewe, ila mpambanaji utajitahidi.
Antoni ndugu yangu, ule ushauri wako ulionipatia nimeufanyia kazi. Lakini pia najuta bora tu hata nisingeenda.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu babake Debora amenitajia mahari, ila amenitajia milioni 1.
Milioni 1?
Kama utani, ni kama nanunua ng'ombe.
Hapana sana, unajua naweza kusema pia yuko sahihi kwa sababu lazima utambue kwamba binti yake ulishaishi naye kabla. Sio, unanielewa? Kwa pia yuko sahihi.
Antoni, hata kama ila maisha yangu unafahamu fika. Wewe unaona kabisa hapa ndani siku nyingine mimi napiga ndefu asubuhi mpaka jioni. Hakuna kitu chochote kinachoingia ndani.
Wanasema kwamba vizuri vina gharama sana. Ila nikwambie kitu. Naomba mkono wako wa kulia. Unajua kipi inamaanisha kufanya hivi?
Hapana, sijui chochote.
Huu ni umoja. Umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Nitakuwa na wewe bega kwa bega kuhakikisha swala lote linaenda sawa. Sio, unanielewa sana? Lakini sio lazima mpaka utoe 500,000 hiyo milioni 1 yote. Tutafute kwanza 500,000. Sawa? Alafu tujipange pange tena kidogo tupate 200,000. Hiyo nyingine iliyobakia hata mkiwa tayari mnaishi wewe na mke wako, baada ya kufungishwa ndoa mtafight, mtapata hiyo hela mpeleke. Lakini wakati huo tayari mshafungishwa ndoa, mnaishi pamoja.
Antoni ndugu yangu, narudia tena, sio nikushukuru vipi. Antoni, wewe umekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Antoni, umekuwa ni zaidi ya ndugu. Mimi nimekuelewa sana ndugu yangu.
Kuna tanuri langu chini hapo. Nikilipatia tu mteja basi haraka sana nitafanya hivyo. Lakini na wewe usije kufight basi upate hiyo hela. Tuongeze ongezee Haiendi.
Basi mimi nimekuelewa sana ndugu yangu.
Basi poa, kila kitu kitakaa sawa.
Ila nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Huo muda ambao utakaoshuka bondeni kwenye tanuri lako, basi naomba usije ukaniacha.
Sanju, wewe ondoa wasiwasi kuhusu hilo. Tuko pamoja sana.
Karibu bana ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu. Unajua nimeanza kuitia kule lakini nimepita pita hivi kidogo kasi kuoni, kumbe umejiegesha hapa kibarazani.
Nimetulia hapa na punga punga upepo, mara jua kali hili. Da. Sio poa huko ndani joto balaa. Niambie.
Ise kwangu safi, lakini kiupande mwingine si safi. Ndugu yangu bana, mimi usinione nimekuja, mimi nina shida. Mama yangu ni mgonjwa na hivi ninavyokuambia yupo hospitalini.
Ndio.
Nilikuwa naomba uniazime 100,000 kwa ajili ya kumtibu mama yangu. Alafu haitopita siku hata 4 mbele nitakuwa tayari nishakurejeshea pesa yako.
Kwa hiyo ulikuwa una shida ya 100,000.
Ndio ndugu yangu.
Sawa. Ila sema hapa 100,000 sina, na 50,000 tu hapo ndani. Kama naweza nikakusaidia hiyo 50,000 afu ukaenda kuongezea kwa mtu mwingine, fresh.
Sawa ndugu yangu. Unajua kitokacho kwa mtu ni bora sana. Hata hicho ni kingi sana. Kitanikizi kwenye mahitaji yangu.
Kwani mama anasumbuliwa na tatizo gani?
Kiukweli ndugu yangu, mama yangu ana maradhi ya kiutu uzima.
Basi ngoja nikakuchukulia hapo ndani afu uende ili kamsaidie.
Sawa ndugu yangu.
Sanju. Sanju. Vipi?
Sawa, shikamoo.
Mara unataka kumsalimia salimia nini? Niambie sasa hizi tu inatosha. Vipi, mbona umekaa hapa? Una shida gani?
Hapana, niko sawa.
Uko sawa wewe? Umekaa mjozi, umekaa kimajonzi majonzi, eh? Una shida gani?
Sikia nikwambie kitu. Nilikuwa sitaki kukwambia chochote kile, kwa sababu umelazimisha, unataka kujua.
Nipo tayari kujua.
Mimi kuna matatizo yanayonisumbua. Mama yangu ni mgonjwa, kapelekwa hospitalini. Alafu kuna kiasi cha pesa kinahitajika na mimi sina na sijui nitakipata wapi.
Sanju, mimi nilikwambia huku paswa sasa hivi kupata shida kama hii. Kila siku nakwambia kubali ombi langu. Sanju, hizi shida zote sisi kupata wewe hapo. Eh? Sanju, mimi nipo tayari kukusaidia. Kiasi chochote utakachotaka, mimi nipo tayari.
Unaweza kunisaidia?
Nipo tayari kweli.
Mimi nadaiwa 300,000.
300,000. 300,000 si pesa kidogo sana hiyo. Eh? Mimi nitakupa zaidi ya hiyo 300,000.
Unachokiongea unakimaanisha au?
Yaani inamaanisha, yaani nitakupa hiyo 300,000 hata na zaidi ukitaka. Ila kwa ombi moja.
Ombi gani?
Nataka basi twende kwangu. Japo ukapaone tu, eh?
Unaona ugumu gani jamani Sanju? Upo tayari?
Basi sawa. Sawa, nimekubali.
Kweli eh? Yaani nina furaha leo. Amka twende basi. Amka twende Sanju.
Sanju yupo?
Sanju kusema kweli tangu asubuhi leo sijamuona.
Nimemisi.
Kwa hiyo umemiss tu.
Nimemisi sana. Basi ukimuona msalimie.
Haya bana, mimi nitamfikisha salamu zako.
Haya, ngoja mimi niendelee pale na foleni, maana wasije wakaniruka bure.
Poa, usijali.
Haya, bye.
Poa, nitamwambia.
Haya, usawe.
Karibu sana ndugu yangu.
Mimi nashukuru nimeshakaribia.
Ndio.
Bwana, vipi? Unaona juzi mmepigwa dabi.
Siku hizi na ushabiki wenyewe wote umeniisha. Sasa hivi nina mambo
Inabidi uache tu kwa sababu ile kile kipigo sio mchezo. Kipigo sio mchezo.
nyie tena watani.
Lakini mbali ya yote ndugu yangu bwana, leo mimi nimekuja tofauti kidogo na vile unavyonizoeaga nikija.
Ndio.
Kwa siku ya leo bwana, mimi nimekuja. Nafikiri unafahamu ndugu yangu kwamba sisi wazazi jukumu letu kubwa ni kulea watoto, na wanapofika kwenye hatua fulani, basi inatakiwa wao tuwape fursa ya kufanyaje, ya kujijua wao ni wakina nani. Ndugu yangu, mimi nimekuja na mzigo hapa. Hii bahasha nafikiri unatambua bwana. Ukiona bahasha hivi unajua kabisa kinachotakiwa kifanyike hapo ni kitu gani. Sawa ndugu yangu.
Ndio. Nipe bwana.
Hii ni bahasha kutoka kwa kijana Sanju.
Oh, Sanju.
Ameleta kwa niaba ya binti yako. Humu ndani kuna ngoja tuhakiki nisije nikakosea na mimi hapa kwa baba mkwe. Shangaa kupa karatasi kumbe bwana, hizi ni pesa. Sawa? Ni pesa za mahari pamoja na uchumba. Mila zenu zote tumeamua tuchanganye humu ili mambo yaende. Sawa bwana, ndugu yangu Masimba.
Sawa ndugu.
Kwa hiyo hakikisha na wewe
Sawa.
ndio
Mimi nashukuru.
sawa. Lakini kitu kingine ndugu yangu, sisi hata Mwenyezi Mungu anasema kwamba watoto wanaofikia hatua ya kubale, basi sisi hatuna budi ya kufanyaje, kuwaozesha ili wakaendelee na maisha yao. Kwa hiyo matumaini yangu kwamba ili swala litaenda kwa haraka kidogo, ili hawa vijana waweze wakaanze maisha yao, wapate familia zao. Sawa mzee Masimba?
Sawa bwana, mimi mzigo nimeupokea, lakini haitokuwa kwa haraka hivyo kama unavyodhania, sababu Debora ana kiumeni na kikeni.
Ndio. Ana pande mbili. Sawa, hiyo ni kweli.
Kwa hiyo nadhani nitamwita mjomba wake, tutaliongelea hili, tutajadiliana, lakini naamini kwa sababu nimeona fedha humu, Kila kitu kitakuwa chepesi.
Hapo hakuna kinachoshindikana. Unajua mwanadamu ana madhaifu yake, lakini anapoona kitu kama hicho hapo, hakuna mwanadamu anaweza kupinga juu ya hilo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi matumaini yangu bwana, mambo yataenda vizuri. Mimi niwatakie vikao vizuri. Hilo ndio tumaini letu. Mimi nakuamini sana mzee mwenzangu.
Ndio.
Kwa hiyo na imani hakuna kinachoharibika.
Sasa kabisa.
Sawa, lakini mimi nikwambie tu kwamba mimi nilikuwa na safari yangu, lakini nikaona kwa uzito wa hili jambo, nikaona nije nianze nalo lenyewe ili niendelee na kasafari kangu. Naomba niruhusu na mimi niende nikaendelee na majukumu mengine yanayoendelea.
Ndugu yangu. Shemeji yako anarekebisha chakula hapo kama vipi subiri.
Na mimi nitakuja kula mpaka mwenyewe utasema basi. Ngoja kwanza tukamilishe hili. Mambo yakishakuwa sawa, kila kitu kitaenda sawa. Sawa bwana.
Haya sawa. Sawa ndugu yangu.
Ila poleni sana. Unajua kipigo cha jana bwana.
Achana na hayo mambo bwana.
Hapo sio kuacha.
Basi maji haya ya kunywa.
Msubiri kwanza. Kaa kwanza.
Haya.
Mke wangu.
Bevu.
Hivi ni swala la Sanju kuleta mahari hapo unalichukulia?
Ehe, na mimi hilo ndio nilikuwa nalifikiria. Haya tunafanyaje? Na yule wa Dar es Salaam ameshatoa mahari yake. Hivi akija tunamwambiaje? Tunamjibu nini?
Huyu Sanju amenibebesha mzigo ambao sikuwahi kufikiria kama siku moja nitakuja kubeba. Hivi yule mtoto kabila gani? Mbona king'ang'anizi hivi?
Hata sijui. Na yule wa Dar es Salaam ameshatoa mahari yake. Hivi akija tunamwambiaje? Tunamjibu nini?
Lakini mke wangu, sisi lengo letu ni kuhakikisha Debora anaishi maisha mazuri.
Ni kweli.
Na Sanju hana uwezo wa kumfanya Debora aishi maisha mazuri.
Maskini yule.
Mimi sikuwahi kushindwa. Na sasa kushoto kwangu ukiwepo wewe, mara zote waga naibukaga mshindi. Na mimi na kaka Vita nitakashinda.
Utakashindaje mume wangu? Maana natembea lakini nachanganyikiwa. Tumemkomesha yule kumtumia milioni nzima, kumtajia milioni, na ameleta 500,000 nzima, tunafanyaje?
Nitakachokifanya mimi, nitampigia simu jamaa wa mjini.
Haya.
Nitamwambia twende kanisani tu, mimi, wewe na Debora na yeye na wazazi wake, ipite ndoa kwanza.
Sawa.
Alafu vitu vya sherehe sijui nini vifanyike baadaye. Maana kama sivyo huyu Sanju atatuvua nguo.
Hapo sawa. Tena itakuwa vizuri zaidi, tutamrudishia hela yake. Tukija tunamwambia bwana huyu binti hayupo, hela yako hiyo hapo. Alikoenda si hatufahamu.
Ndio maana najivunia kuwa na mke kama wewe.
Hapo sawa. Hata mimi najivunia. Mwenzangu ngoja hata niondoe vyombo. Nimefurahi kweli.
Sawa mke wangu.
Lete hicho chombo niondoe. Lakini kwa hilo nimefurahi.
Haya.
Lete vyombo.
Nipa heshima endapo popote, nipa Mola Karima, bora special,
Kwa maelezo cha baba ya baba na nitori bora nikae bora ngoni.
bora special.
Antoni.
Unaona mambo ya mali yako ya baba yako.
Tangu
Wewe bwana wewe.
niambie.
Unaona unafanya usafi mwenyewe.
Tafanyaje sasa?
Kama Debora angekuwepo shemeji yangu hapo, sasa ungekuwa umelala.
Yaani umeshaanza. Uishiwi jambo.
Wewe sina kujua. Ila siku hizi unaamka asubuhi, ukienda kuoga unachelewa kurudi. Yaani yule navumilia vingi ndugu yangu. Nataka kusema sipatagi muda.
Basi hebu sikia kwanza nikupe hichi.
Au upo kwenye zamu ya kupandisha bendera?
Sikia nikupe hichi sasa. Labda sijakujuza. Ukiona nyumba kidogo leo nimeamka mapema na ninaifanyia usafi. Muda si mrefu mwenye nyumba atakuwepo ndani.
Kweli. Bora hata haja isi. Maana adhabu uliokuwa nayo ni kubwa sana. Unafagia mwenyewe, waenda kuoga mwenyewe.
Ukitoka huko umechukia. Sasa ni bora hata aje, kwa sababu huenda hii adhabu uliokuwa nayo kupandisha bendera, hii zamu hii nayo inakuchosha sana.
Antoni, hebu acha mambo yako bana. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Yaani siku ya leo nimejipanga kwenda kina Debora. Ila kitu kimoja tu ndio kinachonitia wasiwasi.
Kitu gani sasa?
Kuhusu mzee. Mahali imeshatolewa nusu. Ila yule mzee nahofia asije akaenda kunitimua.
Sasa anaanzaje kukutimua Sanju? Wakati barua tayari umeshatoa kifunga uchumba na ukatoa nusu ya mahari, anaanzaje kukutimua? Tayari sasa hivi Debora ni halali yako, na endapo kama atakuwa amekutimua, basi lazima dunia nzima hii imshangae yeye. Lazima imshangae kwa sababu haiwezekani akutimue. Debora ni wa kwako. Wewe nenda tu kwa kilo safi.
Kweli eh? Ah, sawa bana. Yaani usio kuona hivi. Yaani mimi sasa hivi kuona ndani huko nimefanya usafi. Hivi hauna vimafuta mafuta hata ni vimwagie mwagie ndani huko. Ili mtoto akiingia ndani kunanukia.
Sanju bwana wewe.
Eh? Wewe si unaona? Hebu sio maji yangu sio. Nahisi yashapata moto. Yaani wewe sitaki nikuonekane mchafu.
Basi poa, wewe nenda, mimi nipo kwanza hapa.
Basi sawa ndugu yangu.
Naandaa safari.
Basi sawa.
Poa poa.
Shikamoo.
Baba, karibu.
Asante zako.
Salama marahaba. Jambo.
Jambo.
Karibu.
Asante.
Karibu tukae.
Haya, asante. Ah. Mama anaendeleaje?
Mamako nashukuru anaendelea vizuri.
Ndio.
Sasa hata sura yangu ukiona unaona kabisa imejaa tabasamu. Karibu sana baba.
Asante mzee wangu.
Ndio ndio.
Asante sana. Naona mwenyewe umetulia zako hapa.
Nimetulia. Si unajua tena nina furaha leo kwa sababu mamako anaendelea vizuri. Lakini pia nina uhakika leo kula chakula ambacho anakipikaga mke wangu. Maana chakula anachopika mke sio anachopika mtoto.
Ni kweli.
Na nilitamani leo ubaki uonje chakula ambacho kinachopikwa na wanawake wa zamani.
Itabaki kwa furaha hiyo uliokuwa nayo leo.
Karibu sana baba.
Asante. Samahani mzee. Debora nimemkuta.
Debora. Mwanangu samahani. Kuna kitu kilitokea hapa hizi siku mbili tatu ambazo wewe haukutokea hapa nyumbani. Wajua Debora yule
Na
alikuwa yuko vizuri sana katika masomo yake. Lakini baada ya kifo cha babake mambo yake yote yakaenda kombo katika masomo. Alikosa kwenda chuo kwa ajili ya maksi. Kwa hiyo shangazi yake ameamua Debora amalizie kusoma. Kwa hiyo Debora hayupo, yuko Dar kwa shangazi yake.
mzee, samahani kama nitakuwa nimekukosea.
Bila samahani babangu.
Debora ni mke wangu. Kwa nini anaondoka mimi pia sipewi taarifa?
Asante. Debora sio mke wako. Wewe ni mchumba wa Debora. Barua uliyoileta na kiasi cha fedha ulichokileta akijatosheleza wewe kujiita mume wa Debora. Ndio maana tukifika siku ya mwisho pale madhabahuni tunaulizwa, Sanju uko tayari kumwoa Debora? Na Debora anaulizwa tena, sio mara moja, ni mara tatu. Na katika hizo mara tatu akikubali mara mbili, mara moja akikataa, hakuna ndoa hapo. Kwa hiyo wewe utabaki kuwa mchumba wa Debora. Lakini mimi nadhani kipindi ambacho mazingira yanakuwa magumu, tunatakiwa tuwe na subira zaidi ya kutumia akili. Yaani akili inabidi kae nyuma, subira ichukue nafasi. Sawa mwanangu? Hapa sasa hivi tukianza kubishana mkeo sio mkeo, tutakuwa tunapoteza muda, alafu hakuna ambacho tutakachokitengeneza. Muda mwenyewe ni mdogo tu, ni kama mwaka moja tu.
Na isitoshe, Debora akisoma vizuri wewe ndio utakayefaidika.
Sawa mzee, lakini fikirieni basi nafasi yangu na mimi iko wapi? Wewe unaongelea mwaka. Hata ingekuwa ni siku tatu mimi ingenitesa. Nampenda sana Debora.
Najua mwanangu. Lakini baba mzuri ni yule mwenye malengo ya kusimamia ndoto za mtoto wake. Debora alikuwa anafanya vizuri darasani. Nikiwa mzazi kwake, natakiwa nihakikishe anakipata kile alichokuwa anakitarajia. Vuta subira bwana. Mimi naamini manufaa ya kuwa na mke ambaye amesoma ni makubwa sana. Unaona mimi haya sio maisha ambayo nilikuwa natarajia kuishi. Mimi nilioa tu mwanamke ili mradi basi napata vitu vingine, nimekosa vitu muhimu, nimepata vitu ambavyo havina umuhimu. Kwa hiyo nawe vuta subira baba. Maisha yenyewe wewe mwenyewe Sanju unajua na jinsi unavyoishi. Tena ukipata mwanamke mzigo, unakuwa umejibebesha mizigo miwili. Sawa?
Sawa, mimi nimekuelewa. Naomba mimi nikuache.
Sawa, pole baba.
Shemeji,
No.
pole sana kwa yaliyokukuta. Lengo la kukusimamishia hapa kukuambia kwamba hivi dada Debora hajaenda mjini kusoma, bali kaenda mjini kwa lengo la kuozeshwa mwanaume mwingine.
Mbona sikuelewi?
Inabidi unielewe, maana nimefuata hapa ili kukuambia ukweli.
Kwa hiyo mwanaume mwingine na vipi kuhusu mimi?
Hilo ni la wazazi, maana amelazimishwa. Shemeji, lakini naomba usinitaje.
Nitalima, nilikuwa nimelima kashamba kangu kidogo kama kanusu hivi.
Sawa.
Sasa ningepanda pale miogo yangu mambo yangekuwa vizuri, lakini do acha nijawa hivyo.
Mm. Mm.
Unaona jua linawaka vibaya.
Sawa.
Ah, karibu. Karibu sana.
Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Safi. Samahani mzee wangu.
Ya, ndio.
Mimi kuna lile swali leo kwa linanichanganya kuhusiana na Debora.
Sawa.
Lakini mwisho wa siku nikatimiza masharti yao, nikatimiza kiasi chao cha pesa, nikapeleka nusu.
Ndio. Ndio.
Na wewe ni miongoni mwa watu waliofanikisha swala hilo.
Ni kweli.
Lakini siku ya leo mimi natokea kwao.
Hebu jikaze kwanza. Hebu jikaze unielezee vizuri.
Nilichoenda kukumbana nacho siku ya leo, babake Debora ameniambia kwamba Debora amepelekwa mjini kwa ajili ya masomo. Ikiwa mimi tayari tumeshaanza process, Debora ikiwezekana ni muoe.
Ni kweli.
Nashindwa kupaelewa.
Bwana Sanju, mimi nikwambie tu kwanza pole sana. Sawa? Wewe usilie, wewe ni mwanaume, naomba ujikaze. Lakini swala hili mimi nakuhakikishia nitashughulikia. Nafikiri mwanzo pia kuna mambo yalikuwa tofauti, yameenda tofauti, lakini niliweza kuyaweka sawa na akawa yameenda vizuri. Kiukweli yule mzee bwana ana tamaa sana. Ila kwa hili mimi nahakikisha kabisa asipokuwa makini tutamfunga yule. Sawa? Mambo yote yatakaa sawa. Mzee, huyu bwana ndio yule kijana Ambayo nilikwambia kwamba alinituma kakazi kake.
Ndio bwana. Sawa.
Nikawa nimempelekea barua yake ya uchumba pamoja na mahari.
Sawa sawa.
Sasa yule bwana nani yule kachukua mahari, mwisho wa siku kumbe na yule binti mwenyewe akamsafirisha.
Sawa sawa.
Sasa hivi ni haki kweli?
Sio haki.
Sio haki.
Sio haki kabisa.
Sasa cha kufanya mimi na kuahidi bwana Sanju nitalifuatilia ili wewe nenda. Mimi na maongezi kidogo na yule bwana. Ngoja nimalize alafu.
Fuatilie kijana vizuri.
Kijana yani hiyo swali si bwana Sanju usio na hofu.
Fuatilie.
Hiyo ni ujinga bwana. Wewe mwenzangu unaonaje? Hivi hiyo ni sheria hii, tamaduni zetu za Tanzania zinaruhusu hivi?
Kweli sio sheria. Sio sheria, ni uonevu.
Huo ni uonevu. Yule mzee yule ni ana tamaa.
Ana tamaa.
Yule ana tamaa sana lakini
Da! Hii inawezekana vipi Sanju? Yaani mtu utoe tayari pesa, alafu mwanamke anakuja anaambiwa ameondoka, ameondoka. Hii inawezekana vipi sasa? Kiukweli naumia. Inaniuma sana Sanju. Tumepambana sana Sanju vya kutosha. Tumepambana sana Sanju. Tumetumia pesa nyingi Sanju. Nguvu zimepotea. Alafu leo hii kizembe mtu anaondoka. Sanju, palipofika siwezi kukuzuia. Siwezi kuzuia chozi lako Sanju, lazima limwagike tu. Inauma, inauma Sanju. Ah! Chukua Sanju, inauma sana. Sina nakwambia kitu kimoja, sikia. Bado iko nafasi nyingine. Sawa? Naomba unisubirie hapa hapa, narudi sasa hivi. Sawa?
Unaenda wapi sasa?
Wewe subiri kwanza, nakuja. Kapu.
Ah, vipi?
Nakuomba mara moja.
Karibu.
Mimi nishakaribia. Mambo gani mnatufanyia sasa?
Ah, ndugu yangu tusalimiane basi. Hiyo sio tamaduni yetu ya Kitanzania.
Huo muda wa salamu haupo tena.
Tusalimiane.
Lakini kama muda wa salamu ungekuwa unataka, wewe usingefanya kitu kama hiki hapa. Lazima ungetupa taarifa. Wewe tumekupatia pesa upeleke kwa kina Debora, umepeleka pesa afu leo Debora hayupo. Wewe unafikiri sisi tunajisikiaje sasa?
Yaani haya malalamiko yako sio wewe tulioleta. Sawa? Alafu nyie wapambe waga mna nguvu sana. Mwenyewe mhusika kaja hapa nalialia tu, wewe umekuja pa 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 pa. Sikiliza nikwambie, sawa? Hilo swala mimi nishasema ndalishughulikia. Si unaelewa? Kwa hiyo mambo ya kupiga piga kelele si nini nini, mimi si mind vitu kama hivyo.
Sio kwamba umaindi, tushaumia sana, tumetafuta hizo pesa kwa nguvu. Ili tu Debora au mke halali wa Sanju. Tumekupatia hiyo pesa kwa muda kwa wakati. Leo hii Debora ameondoka, alafu utupi taarifa. Sisi kama wewe kama ni ungekuwa ndio wewe ungejisikiaje? Sasa tunakwambia hivi.
Hapa.
Tunakwambia hivi.
Heshima basi pande.
Sio kwamba heshima, mimi siwezi kukuheshimu tena. Ushajivunja mwenyewe heshima. Kwani usituambie mapema? Nimemsaidia rafiki yangu kadri ya uwezo wangu wote. Alafu leo hii bana, we mzee. We mzee.
Heshima basi.
Haya.
Yaani wewe hiyo 500,000 yenu tu unajiona kwamba nani?
Sawa.
Huo ni ujinga unaofanya. Sawa? Yeye mwenyewe kaja hapa analialia tu, wewe unajifanya pa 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 pa. Baba.
Debora, kwa nini unalia? Kuna tatizo? Hmm? Debora, hujaridhishwa na maisha ya sasa? Umekumbuka nyumbani? Kuna kitu ambacho umekikosa? Hebu niambie. Kuna muda ulihitaji hela ukakosa, kitu chochote vile ukakosa?
Kwa nini unalia? Debora, hata nikikushika hutaki. Sawa, ila naomba utambue, sikukuoa kwa nia ya kuja kulia huku. Wewe ni mrembo na sura ya kirembo sio ya kutoa machozi. Unatakiwa uwe ni mtu mwenye furaha. Utakonda bure. Kwa nini huna amani? Sawa, nikuombe kitu. Naomba ukaoge, na ukishaoga ukalale, nikiwa nina maana kwamba ukapumzike. Sawa? Debora, hivi mbona tangia uingie kwenye nyumba hii umekosa furaha? Umekuwa ni mtu wa kulia tu muda wote, alafu nikikuuliza unabaki kimya, hutaki kunijibu kwa chochote kile. Sijakuelewa na maana gani, na sijakuelewa bado nikusaidieje. Ila sawa, kama ndo maisha yako ulioamua kuchagua, sawa, kama ndo maisha uliochagua.
Dennis, Sio kama napenda kulia,
Ina maana gani?
ila moyoni mwangu umejaa muhuri wa mapenzi kwa mtu ambaye anajua thamani yangu. Sitaki nikupe majukumu ambayo si vizuri kupewa, hasa kwa damu ambayo sio ya kwako.
Unasemaje?
Mimi ni mjamzito
Una nini?
na mimba.
Sijasikia.
Mimi ni mjamzito.
Hivi kwa familia yenu mnatafuta nini? Eh? Mnaitafuta nini katika familia yenu? Ina maana wazazi wako pia walitambua, si ndio? Hivi nyinyi mna nini? Umekatisha mahusiano yako kwa mwanaume aliyekupa mimba kwa sababu ya tamaa ya hela, wewe pamoja na wazazi wako. Na hii ndio sababu ya kunikatalia tendo la ndoa, kwa sababu una ujauzito. Nisikilize kwa makini. Nahitaji uende ukajiandae sasa hivi, sawa? Uende
Kajiandae.
sasa hivi. Ondoka.
Karibu sana ndugu yangu.
Sina hata haja ya karibu yako wala salamu yako. Nilichokuja hapa nataka hela yangu.
Kiukweli ndugu yangu mimi ni mkosaji.
Sitaki kuelewa. Yaani hapa nilivyokuja hapa nataka hela yangu mimi nipite hivi. Maana yaani umekaa kimya mara hivi, unataka usemaje?
Mimi nimeshakubali. Mimi nadaiwa. Pia mimi ni mkosaji. Nastahili hukumu kwa sababu muda ulionipa umeshapita.
Wewe ndio umeona leo hii, yaani hivyo kufuata ndo ya zero, muda wako sijui umepita umefanyaje. Mbona vijana wa siku hizi mnakuwa waongo? Taarifa zako zote mimi nishazipata, una matatizo matatizo matatizo. Unafikia mimi sielewi? Eh? Sasa wewe ndugu yangu, kwani wewe huwezi kuja bana ndugu yangu, nina shida ya kitu fulani hivi. Mimi nashindwa kukusaidia wewe mpaka unidanganye.
Ndugu yangu, narudia tena, naomba unisamehe tu, ni mapungufu ndugu yangu. Alafu kiukweli nilikudanganya kwamba mamangu anaumwa, ila haikuwa hivyo. Pesa yako nimeitumia kwa ajili ya Debora. Nimeongezea kwenye mahali nikapeleka kwa kina Debora. Naomba univumilie sana ndugu yangu kama ulivyonivumilia awali.
Siwezi kukuvumilia hapa nilivyokuja hapa. Ni yangu, unipe hela niondoke. Kwa sababu wewe haiwezekani unidanganye. Hela amali unadanganya matatizo, sijui nani anaumwa. Nikueleweje ndugu yangu?
Ndugu yangu, sisi binadamu, mapungufu tu ya kibinadamu. Pia lengo la kukulipa lipo pale pale. Ila tu sema ramani zangu hazijakaa sawa. Tuombeane tu ndugu yangu.
Nikwambie kitu. Najua lengo la kunilipa wewe huna. Wala hiyo hela huwezi kunilipa. Sasa ninachoamua mimi, wewe hela hiyo baki nayo.
Ah, usiseme hivyo ndugu yangu.
Wewe baki nayo. Kwa sababu hata nikikwambia nikudai nikufuatefate kila mara hapa nikudai, wewe hutaweza kunilipa. Hali yako mwenyewe unaijua. Hadi umeamua kunidanganya sijui nini. Kwa hiyo yani inamaanisha hapo wewe kunilipa wewe huna hata nia kunilipa. Wewe kaa nayo. Naondoka.
Sawa.
Hodi huku. Karibu. Baba. Debora. Nenda kwa baba. Karibu baba. Debora, karibuni. Baba, kuna shida?
Kungekuwa kuna raha tusingekuja hivi.
Nyinyi ni watoto zangu. Mkija mimi wajibu wangu ni kuwapokea. Kama kuna changamoto ni sehemu ya maisha, tutajua tunarekebisha vipi.
Sawa. Mzee, nakuheshimu sana.
Nalijua hilo.
Tena nakuheshimu zaidi ya sana. Unalijua eh? Nisikize kwa makini. Unajua wazee kama nyie tamaa zisiwaponze zikawapeleka sehemu mbaya.
Una maana gani baba kusema hivi?
Ana mimba huyo.
Sasa baba, kuwa na mimba ndio shida? Hii ni neema.
Ni neema.
Tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Nimekupa mwanangu, matunda yamejipa. Debora, hongera sana mamangu.
Ni kweli. Nisikize mzee. Umeamua kuniozesha mwanamke mwenye mimba. Mzee, umekosa busara. Umeamua kukatisha mahusiano ya watu.
Wewe Debora, anachokisema huyu kina kweli?
Unajua umefanya kitu kibaya sana. Hata dini yetu hairuhusu. Sawa? Yaani hii inamaanisha umeniozesha pia pamoja na mtoto. Sio, umenielewa?
Mimi sijalijua hilo.
Hujalijua.
Singeweza kufanya hivyo.
Ina maana hukukaa na mtoto wako mkaongea. Hukukaa na mtoto wako mkaongea. Sawa, nisikilize. Wewe umevunja mahusiano ya watu. Sawa? Na mimi mahari sitakudai. Sawa? Mahari sitakudai. Ningekupeleka polisi. Shukuru tu wema wangu. Kuwa mwangalifu.
Ina maana nilikuwa nakuozesha ukiwa na mimba sana. Kweli? Kitu unafikiri kweli? Msubiri.
Wazee, kazi ya bodaboda ina changamoto sana, hususan kwa wale wenzetu wanaochukua mikataba. Unakuta kakomaa muda mrefu sana, alafu zinafika siku chache anazingua, bosi anachukua chuma yake.
We, asikwambie mtu mwanangu. Mkataba sio poa. Yaani usione sio unachukua mkataba tu ukaona kitonga. Utakuja kula kwako.
Yaani sio kwamba anazingua.
Kuna vitu vingine sio vya kufuatilia.
Ila sema kwamba hilo swala yani limetokea hata mimi mwenyewe. Unachukua chombo fresh yani mkataba. Unapiga kazi, unapiga kazi, umebakisha kama miezi miwili. Ile miezi miwili bado hujamalizia, bosi anakuja na anafuata nini? Anafuata hela yake. Alafu hela ya kulipa huna. Unakuta bosi anafanya nini? Anachukua chombo yake anasepa, anakuacha wewe kama ulivyo.
Kipe wewe unazingua, kipepeo unazingua. Sikiliza nikwambie kitu. Mimi kitu ninachokifanya miezi simbaki miwili.
Yeah. Miwili ya
Sinauza chombo. Mimi nauza chombo.
Wewe unauza chombo hapo kutoka chini leo miani.
Kwani kuna maana gani niaminyana nini? Niminyane kipi?
Kuna chombo
Issue gani kwani?
Ndio.
Oya oya oya.
Wewe.
Oya oya bro vipi baba? Oya oya bro. Oya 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 soko oya bro.
Nitakuzingua ujue kesi ya kuhusu, unasikia?
Oya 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 issue gani hizo?
Mzee mtemi, mzee mtemi.
Oya. Kweli. Oya sana peleka wapi mwenetu?
Huu bado sio eleweka, huu inakuwa ni issue ndio.
Oya.
Haya mwanangu ni nini? Umetutia aibu kiasi gani hapa kijijini? Tuweka wapi uso wetu? Navyojishaua hapa kijijini. Tangu afariki baba yako, shemeji yangu alikuwa ananilea mimi kiupendo na kulea kwa upendo wote. Leo mwanangu hutaki kunisikia. Umekiona sasa kilichotokea. Hivi napitia wapi mimi hapa mtaani? Nawaeleza nini mimi majirani zangu na marafiki zangu? Umetutia aibu, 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 aibu. Sina hata cha kuongea jamani kwa aibu ulizonitia we mtoto. Hivi nitaenda sehemu gani mimi? Nikaenda kueleza chochote kile, nitaeleza nini kwanza? Nitaeleza kitu gani?
Hivi wewe ni nani sasa? Eh? Naongea na wewe, wewe ni nani?
Baba Simba, Baba Simba, Baba Simba mwache.
Eh? Tulia.
Baba Simba mwache.
Mimi naomba unisamehe.
Baba Simba mwache. Baba Simba mwache.
Eh?
Kwa nini unaangalia wewe?
Baba Simba mwache.
Wewe nani? Njoo kwanza wewe nani?
Baba Simba msamehe, Baba Simba msamehe.
Hivi unajua umenikosesha vitu vingapi? Wewe mama Simba tulia.
Baba Simba msamehe.
Tulia.
Mimi ni mkosaji mzee, mimi ni mkosaji, nimekosa, naomba nisamehe mzee wangu.
Msamehe. Msamehe.
Yaani
Msamehe Baba Simba, msamehe.
uangalie hivi.
Baba Simba msamehe.
Mzee wangu naomba
Msamehe.
Huyo sasa kusamehewa mtu wangu. Unajua tumekosa vitu vingapi kwa ajili yake huyo?
Msamehe, msamehe, msamehe. Msamehe, ni kweli tumeongea lakini msamehe, msamehe.
Tumekosa vitu vingapi kwa ajili yake?
Achana naye, msamehe. Msamehe mume wangu, msamehe. Tutapata matatizo mengine, achana naye, msamehe.
Wewe mtoto. Wewe mpuzi. Na wewe. Hebu ondoka na wewe mpuzi mwenzio.